Na vyama vya kisiasa vimekuwa vikiwanyima wanachama uhuru wa kutoa maoni yao kuhusu masuala yanayoikumba taifa na wakati mwingine hata kuwaadhibu wanapokwenda kinyume na msimamo wa chama. Chama cha hivi punde kutoa mjeledi kwa wanachama wake ni chama tawala cha Jubilee ambacho wiki iliyopita kiliwafurusha maseneta sita wateule na kumbandua kiranja wa wengi katika seneti Irungu Kang'ata. Hatua hiyo ikionekana kuibua maswali kuhusu mbona visa vya wanachama kufurushwa chamani hushuhudiwa nchini wanapokwenda kinyume na kauli kinzani za chama. Dhoruba kali ya kisiasa inazidi kuikumba chama tawala cha Jubilee, huku wandani wa naibu Rais William Ruto wakilumbana na upande unaomuunga mkono Rais Kenyatta. Usimamizi wa chama ukijaribu kila liwezalo kuimarisha chama hicho. Pengine ni katika hatua yake ya mwisho ya kuimarisha nidhamu, ndiposa maseneta sita wateule wakafurushwa chamani wiki iliyopita. Miongoni mwao ni Victor Prengei, Mary Yiane, Naomi Jillo, Millicent Omanga, Iman Falhada Diko na Isaac Mwaura, wote wakiadhibiwa kwa kususia mkutano ulioitishwa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka jana ili kuidhinisha kuondolewa kwa kiranja wa wengi katika bunge la seneti kwa wakati huo Susan Kihika na kiongozi wa wengi Kipchumba Murkomen. Kuondolewa kwa sita hao ukijiri siku moja tu kabla ya mkutano wa wabunge wa chama hicho ambapo aliyekuwa kiranja wa wengi katika bunge la seneti Irungu Kang'ata alivuliwa wadhifa wake.
Imagine, today I'm being kicked out just for speaking the truth.
Hata hivyo, si chama cha Jubilee pekee kimetoa mjeledi kwa wanachama wake. Vyama vingine kama vile ODM, Wiper na ANC pia vimewahi kuadhibu wanachama wake. Wachanganuzi wakioji kuwa vyama vya kisiasa nchini havizingatii sera na zimesalia tu vyombo vya kuwania uchaguzi.
Now, in our country, the problem we have is that political parties are used more like vehicles, special purpose vehicles, I call them, so that once the elections are over, we don't have anything called political parties. We just have some kind of associations, and some people have said that Maendeleo ya Wanawake associations are better structured than political parties in this country.
Kulingana na kinara mwenza wa United Green Movement Agostino Neto, shida kubwa kwa vyama vingi vya kisiasa nchini ni kuwa haviwapi wanachama fursa ya kutoa maoni yao kuhusiana na masuala yanayokumba taifa.
You see is that you're seeing dissenting voices in various political parties, simply because the people have not been given a chance to air their views. If you give me a chance to air my view and your argument is better than mine, I will then be bound by the decisions you take jointly. But when decisions are taken elsewhere and then pushed down my throat, then it's not possible.
Ijapokuwa sheria ya vyama vya kisiasa inamzuia mwanachama kuuza sera ya chama kingine, Neto anasema kuwa chama cha Jubilee hakikuwatendea haki maseneta hao.
The principles of the rule of law cannot be cherry-picked. You cannot have the Secretary General of the Jubilee Party running to the law when he thinks it's convenient to him and running away from the law when it's not convenient to him. That is where the problem is.
Na wakati maseneta hao sita wakipinga kufurushwa kwao mahakamani, chama hicho tayari kimemchagua Seneta Kimani Wamatangi kuchukua nafasi ya Kang'ata.
If you look back during the likes of the times of Ababu Namwamba, I mean, of course, he was shown the door because of he thought that he was going now to probably be that person of reason in that political party. And some people around the party leader didn't like that. The same thing that has happened to the likes of Murkomen and Irungu Kang'ata.
Na huku sita hao wakisubiri kuamuliwa kwa kesi yao, wataalamu wanashikilia kuwa iwapo vyama vya kisiasa havitafuata sera kikamilifu, visa vya wanachama kufurushwa chamani vitaendelea kushuhudiwa nchini. Victor Nabiswa, KUTV.